Vijana wanachoshangaa zaidi ni jinsi ambavyo umetumia moto, umetumia moto kuzimisha, kukatia kamba, si ndio?
Ndio. Kukatia kamba. Ndio.
Kama imekatika hapo hujatumia wembe. Labda kitu kimoja ambacho vijana inatakiwa wafahamu. Hawaamini, lakini nitakiwa waambie. Wewe si ulikuwa wakati moto unagundulika?
Naam, naam.
Moto mmegundua lini?
Moto tumegundua mwaka wa 6. Tulivyokuwa tumegundua utaalamu wa kutengeneza baruti.
Baruti.
Baruti ambayo ni kuna unga fulani hivi tunayotengeneza ambao tunaweka kwenye risasi.
Ndio mkagundua moto? Ndio.
Ile inakuwa kama sumu, wakati ukipiga ikienda ikiingia mahali inalipuka moto. Sasa ile bunduki tulipogundua bunduki, tukagundua na risasi.
Na risasi.
Tulipogundua risasi, tukagundua sasa ndio sumu ya binadamu au mnyama.
Ndio.
Au ukimpiga risasi sehemu hii ile sumu ikiingia, lazima pabadilike, panakuwa peusi. Inakausha ile damu kwanza, inavimbisha ile damu, alafu sumu inaingia kwenye mwili. Ya mtu ametoweka.
Kwa lazima ivimbishe kwanza.
Lazima ivimbishe kwanza.
Alafu ndio inakausha damu.
Ndio inakausha sasa. Kama mtu labda umempiga kwenye kichwa risasi moja tu, ni kwamba hawezi akapumua.
Okay.
Yaani kama amechanjiwa, lazima ile risasi inaenda kutolewa. Ila ukipiga hapa, niingia hapa urefu wa inchi 6 kwenda chini.
Risasi.
Inatoboa tifali urefu wa inchi 6. Kwa hiyo ukipiga hapa lazima ije ikabomoe kwa huku.
Okay.
Unaona eh?
Okay.
Ni kitu ambacho ni hatari sana.
Lakini bado hujatoka, umetoka kwenye point. Tumeuliza jinsi ambavyo mlikuwa mnagundua moto.
Sasa moto huo mwaka wa 6.
Moto unasema mligundua mwaka wa 6. Ndio mligundua moto.
1,100.
100,000.
1,100 ilikuwa haijafika elfu, ilikuwa haijafika elfu, ni mwaka wa 100.
Okay, mwaka wa 100.
100. Yaani mwaka wa 6 alafu 100.
Okay, sawa.
Unaona eh? Hapo ndio tuligundua kitu kinaitwa moto.
Nimeelewa. Moto.
Sasa huu moto
Lakini si ndio maana leo watu wanapikia na nini, lakini nyinyi mmefanya kazi kubwa.
kazi kubwa sana. Na kuna utaalamu mwingine wa kuvumbua moto, kupekecha mti.
Kupekecha mti.
Yaani unaupekecha mti namna hii.
Wanasema urimbo na ulimbombo, sio?
Unaupekecha mti namna hii. Ule mti mpaka unatoa moshi, ukitoa moshi ukiweka pale kitu kama masago, inakamata moto tayari moto umewaka.
Unatoa cheche. Watu wanapika.
Na watu wanapika kabisa.
Okay. Kwa mwisho, kwa kabla ya kugundua moto watu walikuwa wanakula vitu vibichi.
Alafu walikuwa wanakula vitu vibichi, ilikuwa ni matunda matunda tu.
Lakini nyinyi mkaja mkafanya kazi.
Kitu kama mizizi mizizi.
Nyinyi mkaja mkapambana kwa ajili ya kugundua nini?
Naam, naam, naam. Moto. Tukagundua kwanza kuna maji ambayo yanawaka, ambayo ni gesi.
Maji yanawaka. Gesi.
Baada ya kuzunguka sehemu za Irani, Iraki, kuangalia kwamba Uajemi hii nchi nzima ilivyo, mimi nilichagua Tanzania tu.
Safi.
Na Kilimanjaro ndio nikaweka pale, unaona kuna kibo pale tunatengeneza baruti.
Safi. Baruti, kibo.
Ambayo kibo pale tunatengeneza baruti ambayo ni vibiriti.
Okay.
Sasa kuna huu unga huu.
Okay. Unga wa viberiti.
Alafu kuna huu hapa. Huu hapa ambayo ndio baruti yenyewe. Sasa huu sasa ndio tunaweka kwenye risasi. Huu hapa. Sasa huu tukiwa kwenye risasi, wakati ukipiga ile chuma chako namna hii, ikienda huu moto unakwenda kuwaka namna hii.
Okay.
Umeona eh?
Ni makele.